Unaweza ukajikuta umempanda mtoto wako au umempanda mamake mzazi, ni lazima atakutana na mimi. Lakini sio kwamba alikuwa anafanya kwa sababu anahisia, hapana. Mbona muda mwingine alikuwa akija tunaweza tukalala tu basi, hamna kinachotokea. Jeneza kazi yake ilikuwa mume wangu kulala mle kwenye jeneza kila siku.
Namna ambavyo uchawi unafanya kazi, namna ambavyo wachungaji wanatumia nguvu za giza kueneza Injili. Nataka kufahamu, umesema hicho chumba ambacho analala kina jeneza. Ulishawahi labda kuingia na ukajionea mwenyewe ukashuhudia hivi?
Kuingia nimeingia, yani lazima niingie kwa sababu ulazima unakuja kwamba mi yule nyoka nilikuwa namuogesha kila siku na pia nilikuwa nahakikisha amekula.
Hivi unamwogeshea maji gani?
Hayo maji ya upako ndio anayoogeshewa nyoka, ndio hayo hayo binadamu wanatumia kwa ajili ya kuponywa hivyo yani.
Huyo nyoka kazi yake ni nini? Anatema hela. Maana yake tunasikia kuna nyoka wa kutema hela, kuna huyo nyoka yani anakuwa anamfanyia nini mchungaji mume wako?
Yule nyoka ni ana vitu vyote: kutema hela, kujaza waumini pale na kufanyia watu miujiza. Kwa hiyo ni nyoka ndo alikuwa anatumika, ila watu walikuwa hawawezi kujua. Yeah.
Na hili jeneza kazi yake ilikuwa ni nini?
Jeneza kazi yake ilikuwa mume wangu kulala mle kwenye jeneza kila siku.
Fanyaje?
Lazima alale kwenye jeneza, sio kitandani.
Analala na nguo au bila nguo?
Sijawahi kumfuatilia kwa sababu ikishafika hiyo mida mimi siruhusiwi tena kuingia kwenye kile chumba. Lakini analala kwenye jeneza. Haruhusiwi kulala kwenye kitanda. Yeah.
Miaka 5 ni mingi sana. Ulishawahi kufanya uchunguzi kwamba kwa nini hampati mtoto?
Kuhusu swala la kupata mtoto, naweza nikasema nishawahi kupata mtoto mmoja, lakini yule mtoto baada ya kuzaliwa alivyokaa miezi miwili kama mitatu akafariki, na kufariki kwake hakuumwa wala, yani naweza nikasema ni kifo chake sikukielewa. Baada ya hapo ikabidi nimwambie mume wangu kwamba tujaribu kutafakari hili jambo, kwa nini mtoto wetu ametoweka.
Fanye maombi.
Ya, lakini mume wangu akawa anasema hamna, hili ni Mungu tu amempenda, tutapata mtoto mwingine. Lakini baada ya kufanya uchunguzi ni kwamba mimi nitakapobeba mimba, ina maana mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kafara, kwa hiyo siwezi kuwa na mtoto tena. Yeah.
Maanake uwezo wa kuzalishana mlikuwa nao?
Upo, uwezo wa kuzalishana upo, isipokuwa mtoto hatakiwi pale, ina maana atakapozaliwa hato survive.
Okay. Miaka 5 ni mingi sana kwa hayo matatizo yote ambayo umepitia. Kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakushawishi uendelee kudumu kwenye hiyo ndoa?
So unajua wanawake pia, kilichokuwa kinanifanya niendelee kuishi kwenye ndoa ni kuwaheshimisha wazazi wangu. So nikirudi kijijini wakajua kabisa yule mwanamke, hey, mama mchungaji ameachika na mme wake. Kwa itaonekana kwamba wazazi wangu hawakunipa malezi. Kwa labda nilikuwa na tabia mbaya. Yani mtu hawezi kujua kwamba changamoto unazozipitia kwenye ndoa ni nini, lakini atajua kwamba yule dada hana tabia nzuri. Yule dada ameshindwa kuishi kwa mwanaume, labda ana tabia moja mbili tatu. Kwa hiyo
Unaweza kusema labda tasa kwanza kwa sababu uzai.
yeah, yani hilo swala la tasa nimeitwa sana. Ya, kwamba azai afanyaje. Mpaka nilipochukua maamuzi ya kuondoka, yalikuwa maamuzi magumu sana. Yeah.
Kwa hiyo kumbe sio uzuri wa maisha. Kichwa kinakuweka pale ni heshima tu kwamba mitaa isije kukuchukulia ni mwanamke wa ovyo.
Ndiyo, ni heshima, na pia kwa sababu nampenda sana mamangu, nampenda sana babangu, kwa sikutaka yaani waje wapate kashfa mbaya kwamba mtoto wao walimleaje. Yeah. Kwa hiyo nilichokuwa nakilinda kwamba wao waendelee kupata heshima kwamba mtoto wao wamemuozesha kwa ni mama mchungaji. Mtoto wao yuko vizuri, ana pesa, lakini sio kwamba nilikuwa naifurahia ile ndoa. Lakini nilikuwa nataka niwafanye wazazi wangu oi.
Umetuambia kwamba ulikuwa unakutana na mume wako pengine hata miezi 3 kuisha. Ni kibinadamu ni miezi mingi na pengine hainogi hata kidogo. Ulishawahi labda kujaribu kusema basi kwa sababu naona wewe uko busy sana, naomba mimi nikatafute maisha sehemu nyingine? Yaani ile tu kawaida tu kwamba nataka nikatafute maisha sehemu nyingine bwana. Naona hapa kama uko busy sana.
Nilishawahi kuongea naye kuhusu swala hilo.
Lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu si alikuwa anajua nitatoa siri zake. Kwa lazima nitabaki tu mle ndani. Yeah.
Okay. Lakini ukikutana naye baada ya miezi mitatu alikuwa anafanya kweli shughuli kweli kweli au bado alikuwa anakuwa amechoka sana?
Amechoka kwa sababu ana shughuli ngumu ya kukutana na jini. Ni shughuli ngumu. Kwa hiyo unakuta mnaweza mkakutana, pia msikutane kimwili. Alafu pia ukishakuwa unaishi kwenye ndoa ya namna hiyo, nadhani hata hisia huwa haziji. Yeah.
Kifupi ulikuwa umpendi, kuna muda ulikuwa umpendi.
Siani kwa sina hisia naye kabisa.
Sasa unakutana naye vipi?
Ndio hivyo, kwa sababu ni mume wangu, siwezi kumkatalia. Yeah, siwezi kumkatalia kwa hiyo
Lakini yeye anakuwa na hisia na wewe.
hisia na mimi hawezi kuwa nazo, yani kiasi kwamba anafanya kama vile wajibu kwa sababu ni lazima atakutana na mimi. Lakini sio kwamba alikuwa anafanya kwa sababu ana hisia, hapana. Mbona muda mwingine alikuwa akija tunaweza tukalala tu, basi hamna kinachotokea.
Baba mchungaji.
Ndio.
Okay. Wanawake wengi wa sasa hivi wanapenda wanaume ambao wameshajipata, wana maisha mazuri. Wewe ambao umeingia kwenye ndoa na ulikuwa na mwanaume ambaye ana maisha mazuri, unatamani kuwashauri nini ama unatamani kuambia kitu gani?
Natamani kuambia bora ukaolewa na mwanaume ambaye hana kitu, mkaanza na sifuri ndo mkaipata moja, kuliko kuanza na mwanaume ambaye ana moja, uelewi hiyo moja ameipataje. Yeah.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaamua kubadili dini na kuwa Muislamu? Yaani mawazo hayo yalikujaje?
Niseme ule ukweli, baada ya kutoka kwenye hiyo ndoa nilikuja kuona tu, yani kila hata mchungaji ninayekutana naye, yani hata kama ananihubiria naona kama ni kama mume wangu. Kwa hiyo nikaamua kuchukua tu maamuzi ya kusilimu. Yeah, anakuwa Muislamu.
Okay. Mtazamaji, nataka sasa nikupe exclusive ile ambayo pengine utaenda kupata picha halisi ya kile ambacho nataka ukielewe siku ya leo au nataka ukimaanisha siku ya leo. Kwa mara ya kwanza unafanya maamuzi ya kuondoka kwa mume wako. Ulifocus nini? Yaani uliwaza, yani ulitarget nini hasa? Malengo yako yalikuwa ni yapi?
Niliamua kuondoka kwa mume wangu kwa sababu baada ya kujigundua kwamba nina mimba ya wiki 2, niliogopa pia na yule mtoto nitampoteza.
Ila ulimwambia mume wako?
Sikumwambia.
Okay.
Ya, sikumwambia. Baada ya yeye alivyoenda kwenye majukumu yake, maana yeye alikuwa anasafiri Nigeria kila baada ya siku 9.
Okay.
Kila baada ya siku 9 lazima akaongeze nguvu. Kwa yeye alivyotoka kwenda Nigeria, mimi huku nyuma nikaamua kuondoka. Baada ya kuondoka nilifunga mawasiliano kabisa na nikaamua yani hata wazazi wangu wasijue nilipo. Kwa sababu wakijua nilipo, atakapoenda pale kwa wazazi wangu kuambia, watasema mbona yuko sehemu fulani. Kwa hiyo niliamua kujificha kwa huo muda. Yeah.
Okay. Kuna tuhuma ambazo labda huko nitakuuliza baadaye. Una muda gani toka umesilimu?
Toka nimeslim sina muda mrefu, na miezi kadhaa tu. Yeah.
Vipi, una mpango wa kuwa na ustazi tena?
Kwa sasa naona kwanza nimlee mtoto wangu. Yeah, nimlee mtoto kwanza, niangalie baadaye kama nitabadili mawazo. Yeah.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi una mpango wa ndoa ama ni nini?
Sina mpango wa ndoa kwa kweli. Yeah, na ila nitakuja kuolewa kwa sababu mimi ni mwanamke. Yes.
Hivi na mchungaji mlikuwa mmepishana miaka mingapi umri wenu?
Mchungaji alikuwa mkubwa sana kwangu. Naweza nikasema kwamba alikuwa kanipita kama miaka 12. Yeah.
Mlitongozana kweli jamani, miaka mingi hiyo.
Si unajua wazee utongozaji wao wanapitiliza moja kwa moja, anaenda kwa wazazi. Yes, anaenda kwa wazazi kuongea nao.
Basi ndio maana ulikuwa una hisia.
Kwa mtu kaenda kwa wazazi.
Miaka hiyo.
Nafika tu bwana umeshatolewa posa na fulani. Mimi ni nani kukataa? Na niliyatamani maisha mazuri. Kwamba nyumbani kwetu maisha magumu. Kwa nini nisiende kuolewa kwa mwanaume mwenye pesa? Lakini sasa ndo changamoto nilizokutana na mwanaume mwenye pesa kiukweli, zilikuwa ni changamoto kubwa sana. Yes.
Alishakununulia gari?
Gari ashaye kuninunulia. Nilikuwa na gari kama 2. Yes.
Uliondoka nazo hapo?
Hapana. Niliondoka mimi kama mimi. Maana niliona hata lile gari litakuwa napanda hata mtu. Yeah.
Unaweza ukakuta unapanda mtoto wako mle.
Unaweza ukajikuta umempanda mtoto wako au umempanda mamake mzazi. Huwezi?
Alishakufaga mama yake pia.
Yeah, mamake ashafariki.
Mtazamaji, mkasa sasa ndo unaanza hapo baada ya mwanamama hapa kuamua kubadili dini. Kitu gani ambacho